Nimeanza sasa kulala na pastor akiwa nyoka. Sasa akuja akiwa pastor, anakuja yani akiwa pastor, but nalala naye akiwa in a form of a snake. Nilikuwa natoa ball, nalala na watu wako married. Na yani nilikuwa don't care sana, unaona? Na nilikuwa tu dem don't care. Ile time nilitaka kuchange, nikienda kuingia church, ile church niliingia sikujua pastor si mtrue, si straight. Unaelewa? Ni mtu ako na mambo zake because nilianza kuona some weird dreams. Yeah.
So uliingia church.
Yeah.
Hiyo church iko Nairobi?
Kwa umoja.
Iko Umoja?
Umoja tu. So ile kitu nilifanya after kuingia ndo nilianza kuona weird dreams. Yaani unaota ukilala na huyo pastor.
After kuingia hiyo church.
After kuingia church.
Hello, hello guys, what's up? How are you doing? I go by the name Vincent Mboya, the entertainment critic officer. Nowadays they call me Kijana wa Faruk, okay? So guys, today on Bonga na Mboya episode, it's very, very different. I have my sister here. She'll introduce herself. And by the way, before we start with her, kindly subscribe to our channel. And today's story is interesting. This lady mumemwona kwa Tuko, she had a story pale kwa Tuko, na mimi kama entertainment critic officer nikasema nataka nimuite, we sit down with her tupige story, okay? Mambo?
Niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Nimeanza na psych sana.
Nimeona. Okay, naitwa Cecilia.
Aha.
Kila mtu, I hope kila mtu ananijua.
Yeah, naitwa Cecilia.
Yeah. Cecilia, yeah.
Cecilia, how have you been?
Nimekuwa poa though ile tu kutusiwa YouTube, Instagram, Facebook, kila mahali. Like kila kitu yani mtu anaongea ni negative.
Negative.
Yeah.
Okay, sasa I want to start it from here, okay? I want to start it from Tuko. From Tuko because hapo ndo maana nilikujua, okay? So about Tuko, about your story, first of all, I want you to tell us your story pole pole, but in between your story nitakuwa nakuuliza maswali because unajua mimi kama critic officer, watu wa channel yangu wanajua hapa ni ukweli na ukweli mtupu. Sawa sawa. So just tell us now about, like, just, I'm sorry, but just remind us about your story ya Tuko for someone who is seeing you for the first time.
Okay, nikuulize, do you think there's someone who is watching me for the first time? Do you think there is someone?
Kuna watu wamenunua simu jana.
Kama umenunua simu jana, mi ni ule dem nilikuwa nimeshare story yangu.
Okay. Okay.
Yeah, so mi ni ule dem nilisikia niliingizwa church. Na nilienda kuokoka church because nilikuwa natoa ball, nalala na watu wako married. Na yani nilikuwa don't care sana, unaona? Na nilikuwa tu dem don't care. So ile time nilitaka kuchange, nikienda kuingia church, ile church niliingia sikujua pastor si mtrue, si straight. Unaelewa? Ni mtu ako na mambo zake because nilianza kuona some weird dreams. Yeah.
So uliingia church.
Yeah.
Hiyo church iko Nairobi?
Kwa umoja.
Iko Umoja?
Umoja tu.
Inaitwa aje?
Ah, siwezi sema jina yake. Ile kitu naweza ambia watu ni church yenye inavaa nguo mrefu, mnakaa natural, hakuna ku add anything, huwezi vaa ring, huwezi vaa watch, huwezi vaa earring.
Ngoja. Ya Pastor War, ya Dr. War.
Mimi sisemi kanisa ni gani, but the way nimesema hivyo iko sawa.
No, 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 no.
No, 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 no.
Unajua mimi kama entertainment critic officer wana, unajua yenye wanavaa nguo refu ni ya Dr. War, hakuna kuvaa earring nini nini. I think kasi ya Dr. War basi ni Legio Maria.
Okay, mi nimesema hivyo, sijai try. Mimi my spiritual father mwenye aliniambia, okay, you can expose the church, but after that the church ni kubwa kunishinda mimi mwenyewe peke yangu. Naweza expose sahi watu wafurahie nimesema church ni gani, mimi wakuja wani attack physically peke yangu because najua wanaweza ni attack.
Okay.
But the church ni ile mnavaa nguo mrefu, unanyoa nywele kaa yangu, sasa unakaa natural, haupaki makeup, hauweki nails,
Oh yeah. Yeah. Oh, ngoja ni wa Githomo.
haufungi kitambaa, uko tu hivyo.
Ufunge kitambaa.
Yeah.
Okay, so when you joined that church, what happened?
Okay, nilijoin ndio niokoke, ni change hizo vitu nilikuwa nafanya. Nimeishi kutamani kusettle ile kuolewa nikuwe na kwangu. So niliambiwa nikienda nifanyiwe deliverance, like hizo vitu zitakuja ku happen, yani kukua kwa marriage.
Okay.
So ile kitu nilifanya after kuingia ndio nilianza kuona weird dreams. Yaani unaota ukilala na huyo pastor.
After kuingia hiyo church.
After kuingia church.
Like uliingia leo ukaanza kuota leo leo.
Asi leo venye niliingia church nikaanza kuombewa. As soon as nilianza kuombewa ndio nilianza kuexperience those dreams.
And why did you choose that church? Because there are a lot of churches.
Okay, unajua mi for like 6 years ama 5 years mi sikuwa mtu wa church. Mi nilikuwa ule dem najua Sunday ni siku ya out. Unaona? Nilikuwa najua hivyo ama Sunday ni siku ya kushinda kwa hao, unaona? So ile time niliambia beshte yangu mi venye naonaga deliverance kwa TV, pia mi nataka kufanywa deliverance hivyo. So yeye akaniambia kuna church najua na imeinisaidia. So si mi hapo ndo ilifanya nika join.
So your friend ndo akakupeleka kwa hiyo kanisa.
My friend. Alikuwa anaishi hapo Umoja.
Okay. Mwanamke?
Dem.
Dem.
Yeah, alikuwa anafanya kwa salon.
Kwa salon.
Yeah.
So ukajoin and then you started getting those dreams and then after that, what next?
Yeah. Sasa ilifika mahali ile job nilikuwa nafanya kila kitu ikaisha because all the money nilikuwa napata nilikuwa napea ule pastor ndio Mungu anisamehe dhambi juu pastor alikuwa anasema niko na dhambi mingi. So lazima nipee Mungu pesa ndio nikue nisamehewe. So because nilikuwa na give out everything that I had, even kitu ya nyumba yangu, nilifika mahali nikakuwa nafungiwa hao. So ule pastor venye nilimuuliza nitafanya nini nyumba inafungwa, alisema nini, prophet huyo church alisema mbingu imenena ni niolewe na kijana ako kwa hiyo kanisa.
And then
Sasa venye niliolewa tukaanza kukaa na ule kijana tukakaa, after like 2 weeks hapo ndo tulilala pamoja. Ile kulala sasa mnalala sasa mna have.
Sex.
Yeah. So after hivyo tu sasa ndio nianza kuexperience ule pastor anakam vile anakaa mingi akiwa spirit, but sasa anakam ana turn into a snake.
Wait a minute. So after umelala na huyu kijana mka have sex and then pastor akakuwa anakuja anaingia in spirit, anakuja anaingia kwa huyu kijana ama
Pastor mwanzo, pastor alikuwa anakuja analala na mimi spiritually na anaenda. But sasa after marriage, hiyo marriage yenye ametengeneza, nimeanza sasa kulala na pastor akiwa nyoka. Sasa akuja akiwa pastor, anakuja yani akiwa pastor but nalala naye akiwa in a form of a snake.
In real sense?
No, spiritually.
Spiritually.
Spiritually ni wakati unaota, okay, kila mtu huota. Watu wengi huota na hizo vitu. Unaota unalala na mtu na ukiamka unaona ni kweli ulilala na mtu. So mine was nikilala ndio naota na nalala na hiyo snake. Na ilikuwa kitu inafanyika kila saa.
What? So let me ask you something. So how long has this imekuwa ikiendelea for how long?
Okay, siwezi kumbuka vizuri because it was last year but one, but it take some few months. Haikufika hata 6 months.
And then when you had such dreams, definitely did you have best friends wakati huo?
Hapana, hiyo kanisa niliingia, venye niliingia hiyo kanisa niliambiwa ni change hadi line.
Paka line.
Mpaka line, mpaka watu huyo pastor akaniambia watu wenyu ni devil worship, sijui nini. Yaani alini cancel na akaniambia wale masponsor wote uko na wao, tupa hiyo line tuanze upya. So nikatupa line nikaanza upya.
By the si ati ni nini, but oh, I'm always against this kanisa za spiritual. Personally, I'm a Catholic, you get, and I'm always against hizi makanisa za spiritual because they in some way huwa ukiingia pale they want the pastors huwa wanataka they act like God. A lot of churches najua unaenda pale unapata ni pastor wanamwita daddy, mara sijui pastor sijui analindwa, pastor akisema leo hamutoki, leo hamutoki, like it's weird. But let me ask you, after unaota una nini and you're with your husband wakati huo, si ndio? Didn't you ask nini, didn't you nini you tell your husband?
Okay, unajua huyu jamaa mwenye alikuwa amenioa that time alikuwa side ya pastor. So hata nikimwambia yeye haoni, anajua kitu ina happen. Na si ati alikuwa analala na mimi kila siku, hapana, ni ile tu once once tu hivyo. Because most of the time naamka namwambia mimi niko wet, ile nyoka ilikuja ikalala na mimi, unaelewa? So most yeye alikuwa anaonyesha ako tu sawa.
What? Nyoka anakuja ni kwa ndoto?
Eh.
And maybe you didn't even think of changing the church if ama kuja ni hiyo kanisa?
Okay, hiyo time uko brainwashed na hiyo kanisa. Yaani wameshika mind yako, huwezi toka. Hata wakikwambia leta nguo zako unapeana. Leta pesa iko kwa bank unapatiana, leta simu yako unapatiana.
Na hiyo kanisa iko Umoja tu wapi?
Hapo karibu na kwa chief.
Ni karibu na kwa chief. Wanavaaje?
Si ndio nishasema wanavaa nguo mrefu. Any color, bora ni nguo mrefu na isikushike.
Ina exist mpaka leo hiyo kanisa?
Sasa sijui, sijaifuatilia but sijui kama ina exist but sijui.
Sababu kama ina exist mimi nitaenda door to door Sunday nitafute hiyo kanisa door to door. Na ilikuwa na waumini wangapi?
Walikuwa wengi. Hiyo church watu wanaokoka daily, daily service.
Walikuwa wengi.
Eh, okay, wakuwa wengi because hiyo time ni ya corona. Unaona ile time gava imefunga churches.
Oh, yeah.
Alafu wakasema less than 200. Then wakasema mita sijui ngapi. So watu hawakuwa wengi that time. But hiyo kanisa inaokoka watu daily service.
Because yeye ako na hizo manguvu za kuonyesha like anafanya deliverance. Like akiweka tu mkono mbali hivi unaanguka. So unajua watu wanapenda hizo mavitu.
And your friend, huu rafiki yako msichana, alikuwa experience hizo?
Sasa unajua yeye pia ni kama alikuwa that side. The side of the church.
Ama ni venye wewe ulikuwa mgeni, ungekaakaa hizo vitu unge experience? Labda inaweza kuwa ni wageni ndio
Tuli experience watu wengi sana. Mostly single mothers.
Mostly single mothers.
Yeah.
And your friend was she a single mom?
Yeah, she was a single mom.
Okay. And what made you leave the church? Ama how did you manage to leave the church?
Okay, unajua because like watu wamesikiza story yangu wanajua mimi husema ndio ifike kutoka nilikuwa niko na ile ball ya spirits. Unaelewa?
Ulikuwa mpaka na mimba?
Ya spirits. Ukilala na spirit sana unapata ball yake.
Na hiyo mimba ilikuwa inatokea in actual sense ama in spirits?
Hiyo si inatokea tu ya kawaida tu kama uko na ball, but ina happen haraka haraka, yani ina grow haraka, si kama mimba ya kawaida.
Na unazaa?
Si kuzaa, si kufika kuzaa. Unajua sasa the more uko na hiyo, nilikuwa na hiyo ball, the more hiyo damu inanikunywa. The more hiyo ball niko nayo inanikunywa damu. Ni kama uko na spirit kwa mwili yako.
Ndio nakuuliza unazaa, like ukiwa na hiyo mimba ya nini, unazaa?
Hautazaa, itaishi kukukula. For me niliambiwa ingenikula tu mpaka nikufe. Waseme alikufa na ball. Ama alikuwa na high blood pressure ama kitu kaa hiyo.
We ngoja. We ngoja. Is this ojo me even okay, honestly speaking, it's my first time kusikia such a story.
Ah, watu wako ni ile watu wanaogopa kushare. Kama Cecilia alishare akatusiwa na mtu mwingine, basi akishare such a story.
We na he we. So hiyo kanisa ulikuwa umeenda na hiyo kanisa, is it a devil worshipper church? Like ni ya devil?
Okay, for me I would say yes, because not me, not best yangu, watu wengi wali experience the same thing, kulala na pastor spiritually.
Mimi najua kanisa za devil worshipper, wewe ukiingianga pale unakuanga tajiri. Hiyo kanisa are people rich?
Si wewe ndo wanakukula unafilisika, wao wanakuuza wewe.
No, mimi najua kanisa za zile ambazo unasikianga hii kanisa na devil worshipper, huwa waumini wanakuanga matajiri hapo. Like we know churches, like I don't want to mention, but I know we know churches zenye huwa zinakuanga alleged.
Ile ni kama ndiye alikuwa sasa alikuwa anataka kuuza watu kadhaa ndiye atajirike, but yeye alikuwa na life, alikuwa tu anaishi vizuri. Okay, alikuwa yani ako sawa, but sasa wewe mwenye unaenda huko ndo unafilisika, wewe ndo unafilisika mwenye unaingia hiyo church.
Makanisa mingi gani hivyo?
Wewe ndo unafilisika, pastor ako sawa, but wewe ndo unafilisika, unaona?
Yeah.
Na una end up kugonjeka, unakufa. Because ni kama wanauza soul zako.
Ni kama wanauza your soul. But okay. But was there, apart from the pastor hapo, were there any like churchmen nini nini?
Eh, si church zote ziko na wababa na ziko na wamama. Hiyo ni kawaida, but most of them
No, I'm saying elders, church elders. Hakuwa na church elders?
Kulikuwa tu na wazee kama wawili watatu.
Na walikuwa ni matajiri.
Wao walikuwa tu wako sawa. Mmoja, okay, nakumbuka mmoja kidogo alikuwa ako sawa, but marriage yake ilikuwa na complication sana. Na ule pastor hakuwa anaombea marriage ikuwe sawa. Mwingine sijui alikuwa na job poa, au elders ikaisha. So hakuwa na job. But huo hawako wamefunguka macho kujua what's happening. But najua walisha left. Juu mmoja wa elders alinichatianga kitambo. Akaniambia kila kitu yenye ilikuwa ina happen amekam kujua baadaye. Kitambo sana.
And how did you leave the church?
Okay, si ile tu like sasa venye nimepata niko na hiyo ball ya spirit, sikuwa na anything else ya kufanya. Nili give up nikasema like nilitaka kuokoka niache zile maneno za kutoa ball, niache zile maneno za kudate nini nini, nikuwe msichana mzuri. Sasa Mungu hajanihurumia pia amenipeleka kwa devil worshipper sasa. So for me niliambia beshte yangu na nikaambia huyu mzee alikuwa amenioa, mimi sitaisema kuna Mungu tena. Na nikakaa hivyo like sijui kama kuna Mungu. Yani nikakaa kama hakuna Mungu ana exist. So hapo ndo Mungu tu alituma tu mtu akakam kwangu tukaongea. Alikuwa ananijua kitambo nikiwa nakaa poa. So vile alinipata hivi ile ball imenikunywa damu hivi.
Huyo mtu mwingine
Yeah, alikuwa chali. But before that kuna mama alikuwa amenikutana na mimi Woria, Muislamu. Akaniambia Cecilia, akaniuliza nini imehappen unakaa hivi? Ndio nikamwambia mimi nilijoin church fulani na kuanga tu home nini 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 hivyo. Juu ile kazi ilikuwa imeisha. Unakumbuka nimekuambia? So ndiye akaniambia hiyo ni alishout ati hiyo ni jini umebeba. Hivyo. Juu nimwambia mimi niko na ball. Sasa yeye si mimi nafurahi. Aliniambia hiyo ni jini umebeba akiwa ameshout. Nikaenda kumwonyesha picha ya ule pastor juu nilikuwa na picha ya ule pastor.
uko nayo mpaka sasa hivi?
Ah, Siwezi kuwa nayo.
No, unionyeshe.
Ah, kitu ni ya 2020 na sasa tuko 2022. Hata singekaa nayo. Ndio nikafunguka tu macho once, nikaona ule pastor akiwa vulture, inaitwa vulture ile inakaanga kwa manyama chafu chafu. Unajua inaitwa vulture?
Yeah.
So nikaona akikaa hivyo venye tu mama alinionyesha na mimi nikaangalia hivi. So nikafunguka macho hiyo time sasa nikaanza kuona watu si watu wazuri. So venye nilienda nikashare na bwanangu nikamwambia watu kumbe imekuwa hivi na hivi, akaniambia amekuwa akijua. But aliona akiniambia sita, yani like sita understand. So from there sasa nikakaa bila kujua kama kuna Mungu until ile God tu alituma mtu akakuja tukaongea, akaniambia atanipeleka mahali niombewe. So it takes sometimes for him to convince me. But kidogo tu after 2 days tukaenda nikaombewa.
Na speaking of bwanako, right now you're a single mom, right?
That time alikuwa bwanangu, kwa hiyo story alikuwa bwanangu, unaona? Because church ilikuwa ishanipea. Yeah.
Okay. So when did you break up with your husband?
Ah, si venye tu nimeambiwa lazima spirit ya Mungu na shetani haziwezi elewana. So as soon as nilianza kukuwa delivered, spiritually tu na pia physically tulitengana tu. Na hakuwahi niuliza mpaka wa leo nilienda wapi. Almost one year and something hajai niuliza nilienda wapi.
Na huyo na back then you were staying alone, right?
Yeah, kutoka 2020.
Ulikuwa unaishi peke yako. Na ulipoolewa huyu mtu alikuja kuishi with you?
Hiyo time ni si ule pastor alinitishanga zile vitu zangu zote akaniambia siwezi olewa nazo because ni za masponsor. Na ziko na madhambi, ziko na makosa, so siwezi enda nazo kwa ule jamaa. So nilipea pastor yeye na zingine nikauza. So nikaolewa na ule kijana nikakaa kwake.
Oh my God. We. Manze, there's some things happening in this world, guys. Mi hata mi kama chairman wenu wa Bonga na Mboya. Ndo yake mimi kanisa huwa naenda lakini huwa siendi. Ilikuwa niko tu. You get? Mi huwa naenda lakini bado huwa siendi. Sababu such things if it happens and the back, like okay, so after wewe ku leave everything nini nini and then here you are ukachana with your boyfriend, you had no kid wakati huo, si ndio?
Ah, nilikuwa na mtoi wangu, mtoi wangu ni mkubwa.
Ulikuwa na mtoi wako hata wakati unapitia hizo vitu zote, ulikuwa na mtoi wako?
Mtoto wangu hajaienda, hajaikaa na mtu mwingine, mimi ndio nimeishi na yeye.
Na mtoi wako alikuwa anaenda hiyo church with you?
Eh, si mtoto na mamake.
Na uko sure mtoto wako pia hakuwa anaota hizo ndoto?
Okay, alikuwa mdogo but pia alikuwa na experience to vitu weird because like wakati kuna giza, huyo pastor alikuwa anatokea akiwa spirit, unaona? Ama anatunyonga, alikuwa yani anafanya vitu zenye mtoto wangu pia alikuwa anaziona. Alikuwa anazi experience na ananiambia, "Mum, ni kama kuna mtu kwa nyumba, mtu anataka kunifanyia hivi," unaona?
What?
But sasa after kuombewa hizo vitu ziliisha.
Oh my God. Oh my God. He, na, okay, sawa. How did you manage to reach Tuko?
Okay, about Tuko, me I shared my story. Okay, venye niliona niko
How did they approach you? Ama how did you approach them?
Okay, yeah. After nimekuwa delivered nasikia nalala, sisikii anything. Nikasema nikasoma Psalms. Kuna mahali Psalms imeandika like ukinisaidia na mimi nitatoa ushuhuda kwa congregation. Unaona? So mimi sijui ilikama aje, sikuwa hata najua YouTube, nikaingia tu YouTube ile, yani mimi sijui nimeingia aje. Nikaanza kuangalia vitu, nikaona haya kumbe watu nikaona story ya mtu akishare. So nikasema, oh, so watu share story. Okay. Nikaona haya media ni mingi za kushare. So nikaona namba imepiniwa hapo ya channel ya Kikuyu, nikaipiga. Nikamwambia mimi niko na story naweza share isaidie watu, ni story na church. So si ndio akaniambia nimtumie message, nikaenda tukashare hiyo story kwa Kikuyu mara mbili, channel tofauti, radio. So from there mtu akaniambia, nimekuona umeshare story yako na umeshare kwa Kikuyu. Si try share it in Kiswahili somewhere, inaweza saidia watu, unaona? Nikauliza mtu anashareanga aje? Akaniambia kuna story inaitwa tu Tuko, email yao tafuta hapo kwa comment section. Utaiona, uwatumie email, mwambie unaweza share story. And from there ikakuwa hivyo. Story yangu hapo kwa Tuko comments, watu wengi wameandika ni scripted, ni scripted, msichana mdogo hivi. Najua nilikuwa 25 nikishare story, huwezi kuwa umepitia hizi vitu zote. But
Because even me after listening to your story, not only say hadi hapo kwa nini, hadi kwa story za Tuko walikulipa how much?
not for today.
Walikulipa how much? Hiyo siku ya Tuko.
Oh, no, they hawajai nilipa. Hakuna kitu mimi Tuko walinifanyia.
Au kupatia hata bob hiyo siku baada ya story?
Hapana, hapana.
Au kupatia hata bob?
Hiyo story yangu ili trend, lakini hakuna anything nilipata na Tuko.
Au kupatia do? Au
Hata niliwaambia wanipinie channel, mimi hawakupin.
So walieka namba ya mpaka sasa namba iko.
Waleka number though.
Hiyo story ni wapi huwezi amini ikikaa hivyo?
No, okay, let me ask, cause kushika mimba in spirits. Hiyo kwanza, according to me, it's how can you get pregnant in spirits? Na and also, Mr. Director, you have a question? Oh, time, right? Okay. So and then after that, also pastor hiyo pastor kuambia utoe pesa, hiyo na it's believable nini nini, but hiyo kitu.
Story gani kwa tuko unaona kaa iko scripted basi juu?
Ah, si mingi.
Okay, unajua watu wanaweza sema yangu ni scripted because sijai mention church, sijai mention anything, like sijai taja jina ya mahali hata popote.
Yeah, lakini so today is Bonga na Mboya episode 4. It was a bit wonderful story. I hope you've had it. So next time, guys, tell me hapo kwa comments. Should we continue with these human stories ama tuendelee na ma celebrities? Vincent Mboya, I love you. Till next time.